Za kibabe kama kawaida zinapatikana kupitia DStv. Kila weekend unapata uhondo mkubwa sana. Soka la kibabe limerejea, wapi tena kama sio DStv? E bwana, weekend iliyopita ulipata burudani kali sana katika uwanja Old Trafford na show hiyo uliweza kuitazama kupitia DStv. Na weekend hii show iko pale pale. Show ya kibabe, mitanange ya kibabe, ladha makini kabisa, ladha ambayo ukikaa katika luninga yako ama TV yako kuangalia Premier League basi utaenjoy michezo mbalimbali ya Premier League. Weekend hii kutakuwa na michezo mingi sana na michezo ya kuvutia na itakuwa live kupitia DStv. Michezo kadha wa kadha itachezwa katika viwanja tofauti tofauti. Hebu bwana, anazungumza mchezo mkubwa wa Jumamosi hii, Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspur, Tottenham ya Antonio Conte, Manchester City ya Pep Guardiola, Liverpool ya Jurgen Klopp wao watashuka uwanjani dhidi ya Wolverhampton Wanderers, lakini vile vile Chelsea dhidi ya Fulham. Mchezo mwingine wa weekend hii ambao pengine wengi watautazama kwa macho mawili na masikio mawili ni mchezo kati ya Manchester United dhidi ya Crystal Palace, Arsenal the Gunners versus Everton. Michezo hiyo itakuwa live kupitia DStv. Kifurushi cha compact kwa shilingi 51,000. Kama hujalipia kifurushi chako, hakikisha unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya leli ili kuweza kupata mitanange hiyo na huduma hiyo live kabisa kupitia DStv. Cha mwisho pengine ambacho ulikuwa ukijui, e bwana, mitanange hiyo pia inatangazwa kwa lugha ya Kiswahili, kina George Ambangile, kina Jemedari Saidi, kina Jeff Lea, kina Ibrahim Masud Maestro, Edgar Kibwana wapo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuletea matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili. Soka la kibabe limerejea, wapi tena kama sio DStv? Na of course tumeingia mtaani, tunazungumza na mashabiki mbalimbali wa timu za ligi kuu nchini England kuhusiana na matukio kadhaa ya kimichezo, na vile vile swali letu la weekend hii ni mwenendo wa klabu ya Man United. Wameshinda michezo minne mfululizo. Je, wanaweza wakamaliza mzunguko wa kwanza wakiwa katika nafasi nne za juu kutokana na matokeo yao yalivyokuwa mazuri kipindi hiki? Tutasikia maoni ya mashabiki.
Unajua, kusema kweli ligi sasa hivi bado ni mbichi, ligi bado ndo kwanza imeanza naweza nikasema. Umeona, kwa sababu ukija kuangalia hiyo top 4 unaosema wewe, timu sasa hivi tumeona kama Fulham, kuna Brighton, kuna Newcastle wanaonyesha jitihada kubwa sana kupambania nao wafike katika hatua kama hiyo, umeona. Na ukija kuangalia kuna timu kubwa ambazo zinazingua kama Liverpool, kama Chelsea, naona kidogo bado hawajakaa kwenye mstari vizuri, nao pia ni timu ambazo ukiongelea top 4 lazima ziwepo. Kwa hiyo kwa mwenendo wao sio mbaya sana. Kwa ile mechi ya juzi waliocheza na Arsenal walijitahidi, wakiendelea na mwenendo huu kuna possibility wanaweza wakaingia top 4. Yeah, possibility hiyo ipo.
Haya sasa, mchezo wa weekend hii Arsenal wanakipiga dhidi ya Everton, mchezo ambao utakuwa live kupitia DStv channel number 223 Super Sport Premier League channel number 223. Mchezo utakuwa mubashara kabisa, unaweza kuutazama kupitia DStv. Sasa tuko na shabiki wa Arsenal hapa, yeye tutamuuliza mwenendo wa timu yake hasa mara baada ya kupoteza dhidi ya United, mahasimu wao wakubwa. Anauzungumziaje mchezo dhidi ya Everton? Everton ambao wametoka kuwanyima alama tatu Liverpool juma lililopita. Mmetoka kupoteza dhidi ya United, mnacheza na Everton. Everton pia ni miongoni mwa timu bora sana na shindani kwenye ligi ya England, japo katika misimu hivi karibuni hawako vizuri sana. Pengine unauzungumziaje mchezo huu?
Huo mchezo utakuwa ni mzuri, huo mchezo utakuwa mzuri. Mumeongelea swala la Everton kumnyima point Liverpool mechi iliyopita. Ile mechi ni derby kwa sababu wale wote wametoka mji mmoja, ile mechi ni derby, kwa hiyo ilipaswa iwe ngumu. Kwa upande wetu ile mechi kwetu sisi pia nao itakuwa ni ngumu pia, kwa sababu sisi unajua kwenye ligi tuna kikosi cha vijana, umeona, si kikosi chetu ni cha watoto. Pale wengi wanajifunza, makosa yanatokea. Kwa hiyo kwa hii mechi ijayo, kwa sababu hapa kesho kutwa Alhamisi tunacheza mechi yetu ya Europa, baada ya hapo ndo tunakuja kukutana na Everton. Na imani tutacheza vizuri hiyo mechi, hiyo mechi itakuwa ngumu. Mimi na imani tutaondoka na pointi 3. Kama shabiki nita imani naondoka na pointi 3, maana niko bado top of the league pale, nitaendelea kupambana na yeah, Kila mtu ashinde mechi zake.
Arsenal wakioga wakipata matokeo ya ushindi mfululizo, wakifunguka mechi moja tu basi mechi zinazofuata wanaharibu. Pengine unaonaje hali inaweza kujitokea?
Unajua kwa sababu Arsenal watu wameshakariri kwamba Arsenal ipo na hiyo tabia yani hiyo iko kwenye hiyo state, yani kwamba akipoteza mechi moja basi ndo atapoteza mechi tena tano zijazo. Hapana, siamini hicho kitu kwa msimu huu. Naamini tumefanya usajili vizuri. Tumeweza kuziba baadhi ya viraka ambavyo vilikuwa vina wachezaji. Mechi in short mimi naweza nikasema kwamba Arsenal sasa hivi wako kwenye process, wako kwenye plan ya kuwa timu bora. Umeona, tumeanza vizuri ligi, sasa hivi bado tunaongoza, tutaendelea kuwa bora. Ya, kuendelea bora, tutaendelea kuwa bora.
Unatabiri mnashinda goli ngapi?
Kuanzia magoli 3.
Magoli 3.
Kuanzia magoli 3.
Jesus hajafunga pale.
Jesus ndo anauchu kweli yani.
Anauchu.
Vibaya mno.
Kwa hiyo atarudi.
Atarudi. Yule namtabiria kama soma mawili hat-trick.
Kama sio mawili?
Hat-trick.
Haya bwana, shukrani sana, umetisha.
Kose.
Na Martinelli.
Na Martinelli.
Brazil wanajua au sio?
Ametisha sana.
Bwana, shabiki wa Arsenal, na kama nilivyokujuza mchezo wa Arsenal na Everton ni mchezo ambao utachezwa katika dimba la Emirates Stadium, London, England. Utakuwa live kupitia channel namba 223 Super Sports Premier League. Kwa hiyo mchezo huo utaupata mubashara kabisa, na hakikisha umelipia kifurushi chako kwa kubonyeza nyota 150 53 RML kwa pesa kabisa, chap, unalipia kifurushi chako uweze kuutazama mtanange huo live kabisa. Wapi tena kama sio DSTV? Ni soka la kibabe limerejea tena.
Kwanza kwa sasa hivi naweza kuona Man U wako vizuri kwa sababu tunaona kwa upande wa nyuma hawakuwa vizuri kabisa, ila kwa sasa hivi ninavyoona wako vizuri, na yani tukisema kabisa kwa mechi zijazo watafanya vizuri, na kwa sababu mwalimu ameona makosa aliyofanya katika mechi zilizopita, wakaweza kupoteza mechi nyingi sana, lakini kwa sasa hivi wamefanya vizuri katika mechi ambayo walicheza dhidi ya Arsenal. Kwa hiyo naona mwenendo wao uko vizuri sana.
So kwa kwanza anaweza kumaliza akiwa nafasi 4 za juu kwa mtazamo wako.
Yeah, naanza kuona kwa mtazamo wangu wataweza kufika nafasi za nne.
Haya bwana, of course miongoni mwa michezo ambayo pengine mashabiki wengi wa Chelsea watakuwa wanautazama kwa macho mawili, sio Chelsea peke yake, wapenzi wa kandanda nchini England na barani Afrika kwetu huku sisi ambao tunaangalia mchezo huo kupitia DSTV. Mchezo utakuwa live kupitia channel namba 223. Hakikisha umelipia kifurushi chako ili kuweza kuutazama mchezo wa Fulham dhidi ya Chelsea. Mchezo ambao unaokutanisha timu ambazo zote zinatoka katika jiji la London, na mchezo utachezwa katika jiji la London na Fulham watakuwa nyumbani katika jiji la London. Kwa hiyo tuseme ni derby kwa maana ya ushindani wa timu hizi ambazo zinatoka katika jiji moja. Kwa hiyo hakikisha umelipia kifurushi chako cha DSTV kuweza kutazama mchezo huo live kabisa kwa kiwango angavu cha HD. Wapi tena kama sio DSTV? Sasa dadangu hapa ni shabiki wa Chelsea. Na of course ukizungumzia Chelsea hapa ndo mahala pake, au sio?
Kweli.
Chelsea bwana wanaonekana washinda kwa shida shida, hata mechi ya mwisho dhidi ya Leicester City mambo yalikuwa magumu sana.
Kwanza tukisema kwa nyuma Chelsea kweli matokeo yetu yalikuwa mazuri, lakini ushindi wetu tulikuwa tunafanya kwa shida shida. Lakini kwa sasa hivi tunaona kwa mechi ya jana tumepoteza kabisa, yani matokeo yetu hayajakuwa mazuri kwa mashabiki kabisa, tumeumia. Lakini tunaona kwa msimu katika mechi zinazoendelea huko mbeleni tutafanya vizuri. Na lakini tu yani kwa sisi mashabiki wengi, mashabiki sana wamejitoa, wamesema tuko pamoja na Chelsea, kwa hiyo timu yetu itaweza kufanya vizuri tena. Kwa sababu tumepoteza tena mchezo jana, lakini mchezo unaofuata tuwezi tukapoteza.
Fulham ni timu moja korofi sana msimu huu. Pengine unaiona timu yako ikipata matokeo dhidi ya Fulham?
Kama mimi shabiki nasema timu yetu itafanya vizuri kwa sababu mchezo wa jana tumepoteza, afu tena tuje mchezo unaofuata tupoteze? Hapana, tutafanya vizuri.
Chelsea dhidi ya Fulham live kupitia DSTV, unatabiri mnashinda ngapi?
Utabiri wetu ni 2 au 3.
Mbili tu. Mbili au tatu.
Ndio.
Aubameyang msajili mpya unaonaje?
Sana wana ni mzuri, lakini ninavyotabiri mimi matokeo yetu ni 2 au 3.
Anavyotabiri shabiki wa Chelsea matokeo yao ni 2 au 3, sio maneno yangu mimi. Pengine eneo lenu la kufunga lina shida gani?
Tuseme hamna shida yoyote, ni pale wenyewe tu wale wafungaji ambao wakiwa vizuri tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Haya, shukrani sana bwana dada wa shabiki wa Chelsea. Yeye Anaamini timu yake itapata matokeo dhidi ya Fulham, na amesema mashabiki wa Chelsea bado wako na timu yao, wameungana nayo hata waitengi, wanaamini kwamba mambo yatakuwa sawa. Mchezo utakuwa live kupitia DStv channel namba 223. Kama hujalipia kifurushi chako hakikisha umefanya hivyo bwana. Nyuma ya kamera Motelu.
Kwa upande wangu naona mwenendo wa Manchester United uko vizuri, naonea mbali kutokana na sasa hivi msimu huu wameanza wiki vingine, wanapambana, tunaona juhudi zao. Mzunguko wa kwanza mpaka unaisha, watakuwa katika nafasi kubwa sana kwa sababu juhudi zao zinaonekana, wanapambana, tumeona kila siku wanaibuka na ushindi.
Kwa hiyo matarajio ya mashabiki wa United yawe makubwa kwao.
Sana.
Okay, sasa uzuri dadangu hapa ni shabiki wa Chelsea. Mnashinda kwa shida sana Chelsea.
Amna, sio kweli.
Eh? Tumeona 2-1 ile kwa tabu.
Amna, siku zote kwenye mchezo lazima ukubali kuna kushindwa na kushinda. Azokubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo sisi kama washindani lazima tukubali kushindwa ili tuongeze juhudi kwa ajili ya kufikia lengo lao, lakini sio kwamba tunashinda kwa shida.
Haya bwana, sio kwamba wanashinda kwa shida. Sasa mchezo wa weekend huu bwana, tunajua hapa katikati mambo yalikuwa sio mazuri sana. Pengine sasa unaiona wapi Chelsea mechi ya weekend hii?
Naionea mbali sana. Kikubwa ushindi.
Ngapi mnataka mshinde?
Lazima tuwakalishe. Hata kwa moja hata kwa ngapi, lakini lazima tuwakalishe, hawezi kuwa juu yetu, lazima tuwe juu yao.
Hivi kwa nini mnajiamini sana Chelsea?
Tunajiamini kama Simba tunavyojiamini. Unajua Chelsea ni kama Simba. Ukisema mi Chelsea ni kama Simba. Kwa hiyo lazima tujiamini, ushindi ni wa kwetu kutokana na kikosi chetu, kikosi chetu kwanza kiko vizuri, wanajitahidi, hatujai kufanya shombovu.
Mnashinda ngapi weekend?
Wiki, yani nimeshakwambia lazima tuwakalishe watu.
Hamna idadi?
Idadi zipo 5.
Ngapi? 5. Yote hayo.
Yeah. Lakini timu yetu lazima tuwafunge hizo 5. Ni kidogo sana. Lakini kwa kuwa ni wao wote tuko nyumbani, tunawapiga 5.
Jiji moja la London.
Yes.
Haya bwana, shukrani, umetisha. Bwana, shabiki wa Chelsea huyo dada amesema wanashinda hizi 5. Kwa hiyo mchezo utakuwa live kupitia DStv. Hakikisha umelipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mtanange huu wa dabi kwa umakini na utulivu.
Nasema hivi Manchester kwa safari wamejipanga. Unaweza kafika hiyo top 4 kwa maoni yangu. Ila mimi ni mtu wa Arsenal. Ila nawapa support hiyo Manchester.
Okay. Pengine kitu gani kinachokuaminisha kwamba wanaweza wakafika nafasi 4 za juu katika mzunguko wa kwanza kwa mwenendo wao?
Yaani kutokana na vile walivyojipanga sasa hivi. Ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji wameleta wachezaji wazuri, mfano kama yule kijana kutoka Bayern Munich ni mchezaji mzuri sana.
Kutoka Ajax.
Yeah. Kwa kweli hata mimi nawapa big up kutokana na japo ni mtu wa Arsenal.
Okay, mchezo wa weekend hii Arsenal watakipiga dhidi ya Everton. Mchezo mgumu sana, pengine Arsenal umetoka kupoteza. Pengine mchezo huu mnauonaje?
Mimi kama mtu wa Arsenal nadhani mechi itakuwa ngumu sana. Maana wale jamaa watajua kama mechi iliyopita tumepoteza na hii tunataka sisi tulipe kisasi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni mzuri sana.
Maeneo gani unafikiri Arteta akiyafanyia kazi Arsenal itarudi katika hali ya ushindi licha ya kupoteza dhidi ya United?
Ni upande wa viungo. Viungo na forward pia. Yeah.
Katika forward mna Gabriel Jesus.
Sawa, ila hawezi kufanya vizuri peke yake, lazima apate support. Peke yake hawezi kumudu peke yake. Lazima mwalimu aangalie nani anaweza kuwa support naye, mambo yakawa vizuri.
Umesema kiungo, kuna mchezaji mmemsajili kutoka Porto pale, naye hatoshi.
Anatosha, sema sasa bado nadhani combination haijakaa sawa. Bado haijakaa sawa.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wenzako kuhusiana na timu yako.
Yeah. Arsenal kwa kweli ni timu nzuri. Sema Manchester huwa kuna jinsi wanavyotuweza wao. Maana Manchester hata ikiwa mbovu tukicheza nao lazima watufunge. Kwa hiyo kwa kweli hatuna ujanja. Ni kama Simba na kwa Yanga. Simba hata wewe vipi? Ukiingia kwa Yanga anapigwa. Yeah.
Bwana, shukrani sana bwana. Haya bwana, umemsikia mzee anasema shida ya Arsenal ipo katika eneo la kiungo na mshambuliaji. Jesus pekee hatoshi, anahitaji wasaidizi, lakini eneo la kiungo bado Mambo hayajakaa vizuri, wakiboresha inawezekana wakarejea katika ubora wao, lakini rai yake kubwa kwa mashabiki wa Arsenal kwamba United hata ikiwa mbovu au wanawafunga tu. Kwa maana yeye kwa mtazamo wake amezungumzia hivyo. Mchezo utakuwa live kupitia channel namba 223 kifurushi cha Compact. Kwa ufupi kabisa ama kwa uwepesi, unaweza kulipia kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli, kutumia simu yako ya kiganjani, simu mpanguso ama simu yako ndogo ndogo ile wanaziita wenyewe mtaani kisimu fulani hivi kidogodogo kile, kuna jina lao fulani kisoswadu. Unaweza kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili uweze kulipia na kupata matangazo hayo live kabisa kwa kiwango angavu cha HD. Wapi tena kama sio DSTV? Na soka la kibabe limerejea kupitia DSTV. Ni EPL Weekend, michezo mbalimbali itachezwa weekend hii ukiwemo huo mchezo wa Arsenal dhidi ya Everton siku ya Jumapili.
Man U wako vizuri kwa sababu wamesajili vizuri na kocha yule kapewa wachezaji waliokuwa na wahitaji, kwa hiyo na imani watakuwa vizuri.
Mbali na hicho, kuna kitu gani ambacho unahisi labda pengine kinaweza, mbali na hayo uliyosema, pengine hali ambayo wanaipata ya matokeo pia inaweza kuongeza hali ya kujiamini?
Ni kweli kabisa, kwa sababu walianza kwa vipigo viwili mfululizo, lakini saa hizi wanashinda home, wanashinda away, kwa hiyo ni mwenendo mzuri.
Haya, swali la wiki hilo likijibiwa na mzee kuhusiana na klabu ya Man United, mwenendo wao. Kwa hiyo anaamini maboresho ya squad, kama alivyosema, mmemsikia maoni yake. Na of course United weekend hii watacheza mchezo dhidi ya Crystal Palace, mchezo utakuwa live kupitia DSTV. Miongoni mwa vitu ambavyo vinawagharimu sana Arsenal ni kwamba wao bwana wakishinda shinda, wakija kufungwa tu basi mechi zinazofuata pia wanaharibu. Sasa mmefungwa na United na mnacheza na Everton. Hiyo hali kwa mtazamo wako unahisi inaweza ikajirudia?
Hapana, this time sidhani, kwa sababu kipindi cha huu msimu uliopita kwa kweli squad haikuwa nzuri sana, lakini this time tumesajili wachezaji wazuri na imani hiki kipigo cha Man U juzi ilikuwa ni bahati mbaya tu, na imani ushindi wetu utaendelea vizuri na tutaendelea kujikita pale juu.
Kitu gani kilikwamisha mkashindwa kupata matokeo wikendi iliyopita ambacho unaamini kikiboreshwa basi Arsenal Everton anaweza akafungwa zaidi ya goli moja?
Arteta awaambie tu vijana wake, kwa sababu mfano kama ball position Arsenal waliongoza mpaka game inaisha, lakini sasa tunakuwa na tatizo la Waswahili tunaita kupaka rangi sana ndani ya box la adui, tunashindwa kushuti. Kwa hiyo wajitahidi wanapofika kwenye 18 za adui wajaribu kupiga mashuti, wasiwe na ile tabia anao anao anao, inatukosti. Ndio hivyo ndani yao tu kwa.
Kwa hiyo ni hayo tu. Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Arsenal ambao wamekata tamaa.
Tuwe na hapana kukata tamaa, hapana, tuwe na imani timu yetu itafanya vizuri na imani kabisa mwisho wa msimu tutakuwa kwenye top 4.
Mwisho wa msimu watakuwa kwenye top 4. Mzee wangu yeye ametamatisha hivyo. Shukrani sana bwana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana, mimi niko hapa.
Nitakutembelea bwana siku nyingine. Nimeenjoy sana popcorn zako. Bwana, of course mchezo huo utakuwa live kupitia DSTV channel namba 223 ambao utaweza kuutazama, na kama hujalipia kifurushi chako hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mtanange huo live kabisa. Na sisi kama kawaida tunazungumza na mashabiki wengi, na weekend hii kutakuwa na michezo mingi sana. Mchezo mwingine ambao utatolewa macho ya wanamichezo wengi barani Afrika na Ulaya, hasa pale nchini England, katika jiji la Manchester, jiji la London, ni mchezo kati ya Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester City, mchezo pia ambao utakuwa live kupitia DStv. Hakikisha umelipia kifurushi chako.
Kwa jinsi ninavyoona mwenendo wa Manchester United ni kwa sababu ni kama gari ambayo ilikuwa haijawaka, sasa imewaka alafu imekatwa brake alafu ipo mselelekoni, kwa sababu ukiangalia wachezaji kama mwanzo kipindi kile wanapigwa mechi na Brentford walikuwa hawana consistency. Sasa hivi naona wachezaji wana consistency. Ukiangalia na usajili ambao umeongezeka, kina Casemiro, kina Lisandro Martinez wanajaribu ku give up katika nafasi zao. Kwa hiyo ninavyoona kwamba anaweza kumaliza ndani ya top 4, kwa sababu ukiangalia wachezaji kuna ile push au ile energy ambayo mwanzo walikuwa hawana, sasa hivi wanayo, na timu unaona ina move inaenda sehemu fulani. Kwa ninavyoona kabisa anaweza kumaliza ndani ya top 4.
United inaweza kumaliza ndani ya
Yeah, United anamaliza ndani ya top 4 sababu timu ina vijana wengi, afu vijana wanapata energy ya kutosha na wanajaribu ku give out, kila mmoja kwa nafasi yake anajaribu kuchangia katika timu. Ni kitu kizuri na wanamaliza katika top 4 kabisa.
Haya, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo United wanafurahia mashabiki wao ni performance ambayo timu yake inaionyesha uwanjani, lakini hicho kinaweza kisiwe maswali mengi, ni jinsi timu inavyopata alama tatu kila kukicha, ukifananisha na michezo ya mwanzo miwili kwenye EPL. Na weekend hii wao watashuka dimbani dhidi ya Crystal Palace, watakuwa ugenini na Crystal Palace watakuwa nyumbani na United watakuwa ugenini. Mchezo ambao utaupata live kupitia channel namba 223 live kabisa mubashara. Kama hujalipia kifurushi chako cha DSTV, hakikisha unalipia haraka sana kwa simu yako ya kiganjani kwa kubonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli ili kuweza kutazama mtanange huo mubashara kabisa kupitia DSTV. Sasa shabiki wa United niko naye hapa, nitazungumza naye kuelekea katika huo mchezo. Matokeo kwenu yamekuwa mazuri, mechi 4 mfululizo mmepata matokeo. Hili tunaliona likiendelea kwenye mchezo dhidi ya Crystal Palace, mchezo ambao utakuwa live kupitia DSTV.
Manchester United sasa hivi ni timu ambayo imewaka, ipo vizuri, vijana wamepata muunganiko. Ukiangalia hata mechi na Arsenal japokuwa walijaribu kutusumbua lakini tulipata ushindi. Kwa kitu ambacho najaribu kukiona ni kwamba Manchester United mechi na Crystal Palace anaenda kushinda tena, kwa sababu ukiangalia anatoka Europa na kuja kuingia huku, ni kitu ambacho Manchester United kama walivyotoka kwa Arsenal wametoka kushinda, na washabiki wanajaribu kupush timu iweze kushinda. Bado tunahitaji timu ishinde, na ukiangalia muunganiko wa timu unajaribu kutupa tumaini kwamba huko mbele bado tunaendelea kushinda. Kwa mechi na Crystal Palace japokuwa tutakuwa ugenini, ila tunaweza tukashinda, kwa sababu United sio kwamba wanakuwa na kikosi cha kusumbuka sana, ni kikosi kizuri kinaweza kikashinda, yani kinaweza kukopa matokeo nyumbani na ugenini pia.
Crystal Palace ni miongoni mwa timu ngumu sana kwenye EPL. Tukitoa ushabiki yeye kupi wasiwasi?
Wasiwasi upo kwa sababu ukiangalia timu nyingi ambazo zinakuja sasa hivi zinaleta usumbufu ndio zinasumbua Giants, kama Everton ilivyomsumbua Liverpool. Usumbufu upo, lakini ukiangalia ubora wa timu pia, kwa sababu wanakuambia mkubwa atashinda kwa experience, mdogo atashinda kwa struggles. Kwa hiyo ukiangalia Manchester United sio kama timu ambayo imeanza sasa hivi, ni timu ambayo imeanza muda, ina experience na EPL, ina experience na viwanja vya ugenini, kwa anaweza akashinda pia. Hata kama Crystal Palace ni timu ambayo inasumbua wakubwa, lakini pia Manchester United bado ananipa tumaini la kushinda. Tutashinda tu.
United bado anatoa tumaini la kushinda, ni mashabiki wa United, na nikukumbushe mchezo huo utakuwa mubashara kupitia DSTV. Hakikisha umelipia kifurushi chako ili kuweza kutazama mchezo huo mkubwa mzuri, na of course mashabiki wa United dunia nzima wataendelea kutazama mchezo huu macho wakiwa wazi na furaha kubwa, kwa sababu timu yao kwa sasa inapata matokeo mazuri. Hakikisha unalipia kifurushi chako ili kuweza kupata burudani kupitia DSTV. Soka la kibabe limerejea tena, wapi tena kama sio DSTV? Nyuma ya kamera Motelu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.